Okay.
Sasa wale waliokuwepo pale, amenisonta kidole kwa muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Sasa unajua mtu akiwa amekusonta kwa muda mrefu, hata mtu akiwa hajui kama kuna kitu chochote kile, anaweza akaanza kuhisi jambo.
Mm. Okay.
Waliokuwa pembeni wakaanza kuhisi kitu, ananisonta kidole. Sasa ile hali kidogo iliwashtua, ni kwa nini huyu mtu amerudi, ameonekana na ametokea ndani.
Mm.
Mimi naelewa kila kitu, ila nikaa nimekaa tu nimetulia.
Okay.
Sasa baadaye bibi akaleta wazo, akasema twendeni tukatafute mganga, twendeni kwa mganga.
Nani? Bibi yupi?
Bibi yule ambaye tulikuwa tunakaa naye pale, sasa ambaye alikuwa anakaa na yule mdogo wangu pamoja na yule kaka yangu na dada yangu pale nyumbani.
Ah.
Ehe. Akaleta wazo akasema twendeni kwa mganga, kuna mganga mimi namfahamu, kwa sababu hili jambo sio kawaida.
Kwanza, hebu nikuulize swali.
Hey.
Unajua kitendo cha mtu aliyefariki alafu akaonekana tena huwa sio kitendo cha kawaida.
Ya, ni kweli.
Hebu tueleze kwanza mazingira ya yule mtu kutokea pale. Ile taharuki ya watu ilikuwaje pale, kama ni majirani, kama ni ilikuwaje yani?
Taharuki iliyo, watu walikimbia waliokuwa wamekaa pale, sio bibi, sio dada, mdogo wangu, kaka, wote walikimbia wote.
Mm.
Sasa mimi nikaa nimebaki na mimi nimesimama, nilikuwa nimekaa kwenye kiti, nikaa nimesimama kwa ule mshtuko sasa.
Mhm.
Nikaa namuangalia ananisonta. Muda huo watu hawapo, wamekimbia.
Yeah. Okay.
Baadaye sasa majirani wakawa wameona kile kitendo, mbona watu wanakimbia?
Mm.
Wakaja pale nyumbani kuangalia, wakamkuta pale mama yuko ananisonta.
Aha.
Yaani hashushi kidole, ananisonta mimi.
Ah.
Anaangalia macho ya watu, anazunguka anaangalia macho ya watu, alafu ananisonta mimi.
Eh.
Majirani wakajaa pale, watu wengi. Hasa ndo bibi kurudi, dada na yeye kurudi, kaka yangu pamoja na yule mdogo wangu wakarudi.
Mhm. Mm.
Walivyorudi
Mm.
kile kitu sio cha kawaida.
Ndio.
Bibi akaona hapa kuna jambo sio kawaida, kwa sababu kwanza mtu ametokea, kwanza haongei, kitu cha kwanza haongei wala hazungumzi kitu chochote kile.
Mhm. Mm.
Yaani yeye ananyosha tu ishara ya kidole, ananisonta mimi.
Mhm. Mm.
Kidogo watu wakaingiwa na mashaka, kwa nini ananisonta mimi? Na maana kwamba mimi ndo mtu pekee ambaye amenitambua. Muda akafika pale,
Okay.
bibi akasema hapa inabidi twendeni kwa mganga,
Sawa.
twende kwa mganga, hili swala sio la kufumbia macho.
Mm.
Majirani wanashangaa, huyu mtu tumemzika, inakuwaje amerudi?
Mm.
Na amerudi anamkazia jicho mtu mmoja, ina maana yeye anamfahamu mtoto wake mmoja tu?
Aha.
Hapana. Basi mimi nikawa kama vile naleta ugumu ugumu fulani, lakini kwa kuwa ni nyumbani nikaona nikikataa hapa wanaweza wakajiuliza maswali mengi zaidi, ngoja twende.
Okay.
Basi kwa tumefunga safari pale, tukapanda bodaboda wote moja kwa moja mpaka kwa mganga.
Mm.
Tumefika kwa mganga pale. Sasa wakati huo mimi nimefika mpaka kwa mganga, maana nilikuwa najiamini kwamba hawezi kuongea.
Yeah.
Yeah, hawezi kuongea chochote. Tumefika pale kwa mganga, mganga akawa amepiga ramli zake pale.
Mm.
Baada ya kumaliza kupiga ramli, wakati huo tuko hapo sasa wote wanafamilia,
Mm. Okay.
mganga akaanza kutoa majibu, lakini alikuwa anaongea kwa mafumbo fulani.
Mm. Aha.
Anaongea kimafumbo. Bibi akawa anamwambia kwa nini tueleze, tueleze na kuaje hapo, hayo mafumbo sisi hatukuelewi.
B.
Sasa wakati naona bibi ameanza kukomandi kuelezwa na mganga, mimi nikatoka kama vile napokea simu.
Eh. Aha.
Kaambia kidogo samahani, nikatoka kama vile naongea na simu.
Mm.
Nikaa nimepata upenyo wa kukimbia pale.
Mhm.
Nikaa nimekimbia kwa yule mganga.
Mm.
Sasa nilivyotoka mimi, mganga akawa ameeleza kila kitu.
Okay.
Swala zima, yani kila kitu nilichokifanya akawa amewaeleza ndugu zangu.
Ah.
Basi muda huo mimi nikawa nimetokomea, nimekimbia.
Ah.
Nikawa nimerudi Bushushu. Wakati huo kule Maganzo kuna nyumba nilipanga.
Mm.
Aha. Nikawa nimerudi Bushushu. Sasa maisha yakaanza kuwa ni ya kutangatanga, nafanya nini hapa?
Bibi wa makao ananidai pesa, anataka pesa zake.
Okay.
Nawaza natoa wapi hizo pesa, na pesa nilizonazo ni zile zile walizonipa mwanzo, hazijaongezeka, na mama yangu walichukua, na sasa hivi sasa wananiaibisha.
Eh. Mhm. Eh.
Nikajiuliza maswali mengi sana.
Mhm.
Mwisho wa siku nikiwa pale Bushushu, akawa amenipigia simu mke wangu.
Mm.
Akanipigia simu akaniambia kwamba ndugu zako wamenipigia simu, kanipigia simu wifi, ameniambia mambo mengi sana kuhusu wewe kwamba ulimtoa mama kafara. Umeona? Nikamwambia basi naomba tuonane, hatuwezi kuongelea kwenye simu hili swala.
Mm.
Akaniambia njoo, mimi niko nyumbani.
Mm.
Nikawa nimetoka pale Bushushu kaenda Kitangili.
Eh.
Wakati huo mke wangu mimi hajui kama mimi nakaa Bushushu, anajua mimi niko Maganzo.
Ah, sawa.
Aha. Nikatoka pale Bushushu nikaenda mpaka Kitangili pale. Nimefika pale nyumbani, akanielezea sasa jinsi walivyomwambia ndugu kwamba mimi ni mtu mbaya, muda wote naweza hata yeye mke wangu nikamtoa kafara, mimi sio mtu mzuri, nimetoa kafara mama yangu.
Mm. Okay. Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini mke wangu sasa, mke wangu kipindi naanza zile harakati za kwenda kwa waganga, nilimseti mapema.
Eh. Eh.
Kwa hiyo yani yeye maneno ambayo alikuwa anaambiwa, alikuwa anaona kama vile mimi wananisingizia tu.
Eh. Ehe.
Ehe, yeye akawa ananibembeleza sasa pale, na mimi nikawa naongea kama vile naongea kwa uchungu. Akaanza kunibembeleza pale, mimi nikamwambia tuachane na hayo.
Mm.
Basi tukawa tumemaliza mazungumzo, mimi nikawa nimeondoka,
Mhm.
nikarudi Bushushu.
Eh.
Nimefika Bushushu siku hiyo nililala pale.
Sawa.
Usiku wake sasa nimelala, akaja bibi wa makao yule mwanakenge akanitokea.
Eh.
Ilikuwa ni kama ndoto. Nikashtuka sasa, nina mawazo hapo, kitu ambacho kimetokea jana, alafu na leo yule bibi kanitokea, nikawa nahisi kama vile ndoto ananiita.
Okay. Eh.
Nakuja kushtuka namuona kweli yupo kaingia ndani tayari.
Eh. Ehe.
Akaniambia yote uliyoyaona pale mimi ndo nimeyafanya, na nimeyafanya kwa sababu ya kukuumbua.
Mm. Mm. Mhm.
Tamaa zako za pesa hakutaka kutekeleza vile vitu ambavyo sisi tulikwambia.
Mm. Mm.
Unapopewa masharti na mizimu hautakiwi kukiuka au kwenda kinyume hata kidogo.
Eh. Ehe.
Nikamwambia lakini bibi, kama kuna issue yoyote labda ambayo nilienda kinyume, mimi naomba tusameheane.
Mm. Eh.
Mimi naomba tusameheane.
Eh.
Umeona eh? Naomba tusameheane kabisa.
Eh.
Mambo mengine yaendelee kwa sababu sasa hivi maisha yangu yamekuwa ni magumu sana.
Ehe.
Nimekuwa ni mtu wa kutangatanga tu.
Eh.
Basi yule bibi akaniambia ukishafanya makosa kwetu sisi huwa hatuna msamaha.
Eh. Ehe.
Unajua maana ya makao? Nikamwambia makao mimi sijui. Akaniambia fuatilia ujue neno makao lina maana gani, alafu ndio utakuja kujua kwa nini sisi tukishampa mtu vitu akienda kinyume huwa tunamfilisi na kumwaibisha.
Mm. Mm. Okay.
Basi bwana yule bibi akawa ameondoka kutaka maneno na mimi. Sasa hapo ndo mawazo yakawa yamezidi.
Ndio.
Nafanya nini? Huyu bibi anataka pesa zake, na anataka pesa halali, hataki pesa hii ambayo amenipa yeye.
Mhm.
Na pesa nilionayo nina uwezo wa kumlipa hizo milioni 5, lakini hazitaki sasa.
Sawa.
Anataka pesa halali.
Mm.
Basi kesho yake asubuhi palipokucha,
Mm.
nikawa nimekwenda Kitangili kwa mke wangu.
Okay. Okay.
Fika kwa mke wangu kule,
Mhm.
nikamwambia bwana, mimi kidogo akili yangu haiko sawa.
Mm.
Hapa naona kuna shida kidogo zimeingia.
Ndio.
Mimi nahitaji kufanya kitu kimoja. Akaniuliza kitu gani? Wakati ule sasa ile nyumba ya kule Maganzo kodi ilishagaisha.
Eh.
Wakati huo nimeng'ang'ania Bushushu, nimejificha Bushushu huku.
Ah, okay.
Ehe. Nikamwambia bana, mke wangu mimi nataka nichukue mkopo benki.
Mm.
Akaniuliza mkopo? Nikamwambia ndio, nataka nichukue mkopo.
Eh.
Kwa sababu mambo mimi hayajanikalia sawa, mambo yamekaa ovyo ovyo tu.
Sawa.
Basi kuna ile pesa ambayo nilikuwa nimempa kwa ajili ya kununua kiwanja aanze ujenzi yeye mwenyewe, kipindi hicho mimi niko busy sasa.
Mm. Okay.
Ile pesa aliitumia kwenye ujenzi, lakini nyumba haikuisha.
Mhm.
Ehe, alijenga boma, akaweka tu nyavu kwenye madirisha, akaweka na bati. Basi
Okay.
nyumba ikawa imeishia hapo. Sasa kwao na penyewe yalianza majanga hapo kabla, kipindi yuko kwenye ujenzi yeye sasa, mke wangu mimi, nyumbani kwao napo palianza majanga, walianza kupata shida shida.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ile pesa nyingine aliitumia kwenda kutatua matatizo ya nyumbani kwao.
Okay.
Unaona? Basi mimi nikamwambia nataka hii nyumba tunayoishi unayoishi wewe hapa niichukulie mkopo benki.
Mm. Mhm.
Mwanamke akawa amekubali kwa sababu alikuwa hawezi kunipinga, nilikuwa tayari nishamseti na nisikiliza mimi tu.
Eh.
Basi akawa amekubali, sawa. Kweli nikaenda benki,
Okay.
nikachukua hati ya nyumba, nikachukua kila kitu, dokumenti zote.
Mm.
Nikaenda nazo benki pale, nikaenda nikaomba mkopo, nikapewa fomu nikajaza, wakaja kuiangalia nyumba.
Ah.
Wakaithaminisha nyumba na ile pesa ambayo ninaitaka, wakaangalia, wakawa wamenielewa, wakanipatia kile kiasi ambacho niliwaomba.
Mm. Mhm.
Sasa siku hiyo nililala Kitangili. Kesho yake nikachukua mkopo.
Yeah.
Ina maana siku iliyofuata sasa, kesho kutwa yake, nikawa nimepokea simu Bushushu pale.
Okay. Mm.
Nikawa nimepigiwa simu. Nikaambiwa, "E bana, nyumba yako huku sijui imepiga shoti na waka moto."
Mm.
Niko Kitangili hapo.
Sawa.
Sasa ikabidi nitoke pale speed speed moja kwa moja, maana kutoka Kitangili mpaka ofisi za fire kwa pale Shinyanga ni karibu kutoka pale Kitangili.
Mm.
Nikapita pale nikawa nimetoa taarifa. Nikapitiliza moja kwa moja.
Mm.
Nimekuja kufika Bushushu, nyumba imeshawaka moto.
Mhm.
Vitu vilivyokuwa ndani vimeungua, nguo zangu, kochi zote zimeungua, yani hapatamaniki. Yani nilikaa chini nikafikiria haya matatizo ambayo ninayapitia yote ni kwa sababu gani?
Eh.
Mwisho wa siku tena, yani ukijiuliza maswali mengi nakuja kujikuta kwamba ni mimi mwenyewe nimejikosea.
Aha.
Alafu ni mimi mwenyewe nimekuja kukosea kabisa, yani nimejitenga na familia kwa sababu ya tamaa za pesa.
Okay. Sawa.
Sikuwa na jinsi, ikabidi nirudi sasa, nikarudi pale Kitangili kwenye ile nyumba ambayo nimechukulia mkopo.
Mm. Mhm.
Umeona eh?
Mm.
Sasa zile pesa baada ile nyumba ya kule kuungua, zile pesa nikawa sasa nafikiria nizifanyie kitu gani.
Eh.
Nikaona hapa cha kufanya, acha hii pesa niiweke tu nikae nayo nitulie, nifanye mambo mengine, maana akili yangu ilikuwa haiko sawa. Yaani kwa ile vile vitu ambavyo nimevipitia, akili yangu kidogo ilikuwa kama haiko sawa.
Mm. Okay.
Tumekaa pale, tumekaa pale, sasa likaja wazo, nirudi wapi?
Eh.
Nirudi makao.
Makao.
Hey, nirudi makao kwa ajili ya kwenda kuomba samahani kwa yule bibi.
Sawa. Sawa.
Siku hiyo usiku nimelala, usingizi haukuja, nikawa nimeamka nikatoka sebuleni.
Mm. Mhm.
Fika sebuleni, nikaa nimekaa sebuleni pale nawaza mambo mengi sana.
Eh.
Yaani nikawa ni mtu wa kunywa vijipombe tu, vipombe vikali hivi. Yaani ni mtu wa kunywa pombe kali tu, pombe kali, pombe kali.
Mm. Mhm.
Pombe ikisha mawazo yako pale pale. Sasa usiku huo
Mm.
nikasikia kama upepo fulani hivi.
Ndio.
Niko sebuleni pale, nikasikia kitu kama upepo fulani hivi unapuliza sebuleni pale.
Eh.
Akatokea yule bibi Mwanakenge, akaniambia kitu ambacho ulikuwa unafikiria
Okay. Mm.
hicho kitu naomba ukibadilishe. Kwangu sitaki nikuone kwa sababu umekiuka masharti, ulikiuka, ulimnyanyasa yule kiumbe ambaye nilikupa na ukawa haujitambui, pesa zikawa zimekulevya.
Mm.
Na hapa nilipo Nimekuja kuchukua pesa yangu.
Mhm.
Nataka unipe jibu moja, unanipa pesa yangu au niendelee na vituko?
Okay.
Mimi nikaambia lakini bibi, sasa nikiangalia pesa nilionao nikasema nikimlipa huyu bibi na haya mambo anaonifanyia vimbwanga hivi.
Mm.
Nikamwambia bibi, mimi bana, mimi pesa sina, cha kufanya wewe nivumilie, lakini haya mambo unaonifanyia sio vizuri.
Mhm.
Mama yangu mmemchukua, sikupata chochote kile. Hiyo ni mitihani, mlikuwa mnasema mnanipa mitihani muone kama naweza kuvumilia. Sawa, mmemchukua, sikupata chochote. Pesa mlizonipa mara ya kwanza ndo hizo hizo niliishi nazo mpaka zikaniishia. Hatimaye leo hii nimechukua mkopo benki, sina pesa, nyumba yangu kule imeungua. Yule bibi akacheka sana nilivyosema vile, akacheka sana, kumbe yeye anajua kila kitu.
Mm. Mhm.
Akaniambia sasa hilo ni funzo, hayo mambo yote yanayotokea ni kwa sababu ya wewe kwenda kinyume na matakwa yetu sisi.
Mm. Okay.
Tulikupa masharti ya kukaa, viumbe tunaokupa, mama yako tulimchukua tukakupa kama mtihani umlishe, lakini ulikuwa unamsahau muda mwingine unamtelekeza. Haya pesa zangu hukutaka kunilipa mpaka leo.
Mm. Okay.
Umeona?
Ndio.
Nikaambia bibi, mimi naomba tusameheane tu, naomba tusameheane kwa sababu mimi sina jinsi ya kufanya sasa hivi, sina pesa, sina mwelekeo.
Mhm.
Cha kufanya mimi naomba tu nisamee, unisuke bibi upya.
Ndio. Mm.
Alikataa, akaniambia hapana, siwezi.
Okay.
Akaondoka yule bibi, na aliondoka kwa jazba kabisa, anaonekana amekasirika.
Okay.
Sasa nikafikiria nikasema, mbona huyu bibi kama kakasirika sana, wakati mimi mambo anayonifanyia ni mambo makubwa, mimi napaswa nikasirike.
Mhm.
Ila sasa mwisho wa siku tena unakuja kujiuliza, unaona haina haja, kwa sababu pesa zenyewe ni pesa za maelekezo, na mapesa ya maelekezo haya ndo uondokaji wake huu, nishaambiwa.
Mm. Mm.
Nikawa tena najuta. Palivyokucha asubuhi,
Mhm.
hapo tumeshakaa muda mrefu kwenye ile nyumba.
Eh. Okay.
Palivyokucha asubuhi, kukawa na wageni wamefika pale,
Sawa.
gonga hodi, mke wangu akaenda akafungua mlango, akawa ameingia.
Eh.
Mimi niko kwenye kochi nimekaa tu,
Aha.
wakawa wameingia. Kuangalia vizuri ni watu wa benki. Rejesha pesa, ulifika, pesa zenyewe zile nilikuwa nimeziweka tu, ni matumizi matumizi.
Mhm.
Wakafika pale, wakaniambia bana, leo
Mm.
tumekuja kukukumbusha kwenye swala zima la kurudisha mkopo wako na riba,
Ndio.
mkopo ulioukopa pamoja na riba.
Mhm.
Dokumenti za nyumba wanazo wao.
Sawa.
Basi nikaambia kwa sasa hivi kiukweli biashara zangu zimeyumba, haziko sawa, naombeni mnipe muda kidogo, mimi hiyo pesa nitaileta, hata msiwe na shaka.
Mm. Mm.
Nikawa nimezungumza nao pale, wakawa wamenielewa, wakaondoka tu kwa utaratibu.
Okay. Mm.
Basi hasa wakati niko pale nimekaa, sina njia nyingine, sasa nini nifanye?
Okay. Eh.
Akili yangu mimi inanituma tu, sasa hapa inabidi nitafute mganga mwingine, hamna namna, nifanye nini sasa ili kusudi kumzuia huyu bibi mambo yake anayonifanyia, inabidi nitafute mganga mwingine ambaye ni mkali zaidi yake.
Ndio. Mm. Ndio. Okay.
Je, nampata wapi?
Sawa.
Swala likaja hapo.
Mhm.
Sasa nikaa nimekaa pale kwenye ile nyumba, niko na mke wangu pamoja na mtoto, tumekaa pale. Ikafika ile siku ambayo tuliahidiana na wale watu kwa ajili ya kuja kufanyaje, kuja ni sign yale mafomu nirejeshe mkopo pamoja na riba.
Mm. Sawa.
Sina pesa. Wakawa wamekuja pale
Mm.
wakaniambia, kuanzia leo inabidi utoe vitu vyako, muda tuliokupatia umeisha, haujarejesha hata senti 5.
Mhm.
Hii nyumba kuanzia leo ni mali ya benki, wewe hatukuhitaji tena hapa, na dokumenti zako zote tunazo.
Mhm.
Sasa pale kidogo mke wangu nilianza kumvuruga.
Okay.
Mke wangu nilianza kumvuruga.
Mm.
Alilalamika sana siku hiyo, alilalama sana.
Mm.
Mwisho wa siku nikamwambia mke wangu, inabidi cha kufanya hapa, tuvumilie, haya ni maisha ya mpito.
Aha.
Maisha yanapita tu haya. Hebu twende kwenye nyumba yetu hiyo ambayo umejenga, tuhamie tu pale. Tukawa tumebeba vitu baadhi, tukaacha nyumba pale.
Mm.
Tukahamishia kwenye lile jumba ambalo sasa halijaisha, yani lile boma lile ambalo limepigwa tu bati, nyavu madirishani, milango yenyewe ni zile grili, hakuna mlango.
Ehe. Ndio.
Tukawa tunaweka nini? Tunaweka makaratasi yale.
Eh.
Tunaziba makaratasi kwenye zile grili milangoni, dirishani tunaweka makaratasi,
Okay.
tunaziba madirisha hivyo. Tukaanza kuishi kwenye lile pagale.
Mm.
Maisha yakawa yameyumba sana, yani nikaa nimeyumba vibaya sana. Sasa wakati huo hapo hela zimeisha.
Mm.
Mke wangu kipindi hicho yeye alikuwa bado anajishughulisha shughulisha na ile ile biashara ambayo nilikuwa naifanya mimi ya mitumbani mwanzo kabisa, ile ya kuuza mahindi kwenye vitini.
Mhm.
Basi ndio ikawa biashara tegemezi, tunaishi kwenye lile pagale sasa.
Mm.
Yule bibi akawa haji tena, yani akawa ameniweza kabisa yani. Okay. Basi baada ya kuwa nimekaa pale Kitangili, maisha baada ya kuwa magumu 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 magumu, nikafikiria sasa inabidi nipate pesa tena, nitafute mganga.
Mm.
Kwanza kabla ya hapo nilianza kuzunguka kwa waganga, nilizunguka kwa waganga kama wawili,
Mm. Ehe.
lakini nilichokifuata, nilizunguka kwa ajili ya kwenda kutafuta mali tena upya, ili kusudi mganga anisaidie kuzuia hivi vituko vya huyu bibi Mwanakenge pamoja na kunipa mali upya.
Ukizunguka kutafuta nini? Okay. Mm. Sawa.
Unaona? Yule mganga wa kwanza
Mm.
nikaa nimempatia, akaniomba pesa kidogo, nikaa nimempatia zile pesa, akawa amenitengenezea madawa yake, lakini hakufanya chochote.
Mm. Yeah.
Nikaona mambo yanazidi kuwa ni magumu tu.
Mhm.
Nikaja nikapata mganga wa mara ya pili,
Yeah.
na yeye pia akawa ameniomba pesa kidogo, nikampatia pesa hivyo hivyo, nadunduliza nampatia pesa ili kusudi anitolee ile loki ya yule bibi Mwanakenge, asinisumbue kabisa yule bibi.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Niondokane na shida zake. Lakini yule mganga naye hakuna kitu alichofanya. Nikawa nahisi labda mimi nakosea masharti, pengine siko sawa.
Sawa.
Pana. Sasa siku moja
Mm.
nikaa nimekutana na mganga mmoja. Yule mganga kwa jinsi nilivyomuona, niliona kweli huyo anaweza.
Mm. Mm. Aha.
Alinionyeshea vitu pale,
Ndio.
alinisimulia kila kitu, mambo yote ambayo mimi nilisha kuyafanya.
Okay.
Nikaona huyu mganga mbona kama ana nguvu, ni tofauti na hawa wengine niliowapita. Huyu anaweza. Hasa yule mganga akawa ameniomba pesa nyingi kidogo.
Mm.
Akawa ameniomba shilingi milioni 3.
Mhm.
Hasa nikafikiria milioni 3 naitoa wapi?
Okay.
Nikaa nimetoka kule kwa yule mganga, nikarudi mpaka Kitangili pale.
Mm.
Nikaitazama ile nyumba, lile gofu sasa, ile pagale ambayo tunaishi mule sasa, mimi na mke wangu pamoja na mtoto.
Mm.
Nikalitazama lile pagale, nikasema sasa hii naitafutia mteja.
Ndio.
Nauza hii, napeleka milioni 3 kwa mganga ili kusudi anitolee haya mauzauza ya huyu bibi.
Mm. Sawa.
Basi nikaa nimezunguka zunguka kwa madalali, nikaa nimepata dalali mmoja akaniambia kuna mtu ana uwezo wa kuchukua hiyo nyumba na akaimalizia vizuri.
Okay.
Wewe ulikuwa unaitakia shilingi ngapi? Nikampa bei ambayo mimi nilikuwa nahitaji.
Yeah.
Akampigia simu yule mtu. Yule mtu akawa amekuja, tukakutana, tukafika mpaka eneo la nyumba yangu ilipokuwa.
Yeah. Mm. Aha.
Tumefika pale, akaitizama ile nyumba ilivyokuwa, akaniambia sasa cha kufanya, mimi nakupa shilingi milioni 6.
Yeah. Aha.
Nikamwambia milioni 6 ni pesa ndogo sana kwa hii nyumba. Kwa nini usifanye unipe hata milioni 10 hivi?
Mm.
Yule jamaa akasema hapana. Na mimi hapo nina shida na pesa sasa.
Aha.
Hapana.
Mm.
Mimi milioni 6 ipo, nakupa cash.
Ndio.
Nipatie tu dokumenti, twende kwa kiongozi tukafanye mauziano.
Mm.
Mimi nikaa nimemkubalia, nikamwambia basi kesho tutafanya hilo swala. Kwa leo hebu niache kidogo nifikirie, kwa sababu milioni 6 ni hela ndogo.
Mhm.
Sasa na mimi na haraka ya kufanyaje?
Mm.
Ya kwenda kwenye maelekezo sasa, nimeshapata tayari mganga mzuri.
Okay.
Usiku wake nikamwambia mke wangu, kaambia kuna kitu kidogo bado hakijakaa sawa.
Mhm.
Unajua hii nyumba, nikamdanganya, hii nyumba haijaisha, na ile nyumba ambayo imechukuliwa na benki, ile nyumba imekamilika.
Mm. Sawa. Mm.
Mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja, hii nyumba nimeipatia mteja, tuiuze hii nyumba ili kusudi tukalipe deni la benki, turudi kwenye nyumba yetu ile nzuri.
Mm. Okay.
Mwanamke akawa ameshawishika, akakubali.
Mm.
Ile nyumba nikawa nimeiuza shilingi milioni 6.
Okay. Mm.
Mke wangu nikamwambia sasa wewe inabidi urudi kwanza nyumbani ili kusudi mimi nifanye process za kurudisha mkopo. Tukishakabidhiwa sasa nyumba yetu nakuja niwachukue.
Yeah.
Akakubali, sawa sawa. Akawa nimempatia nauli, akawa amerudi nyumbani kwao kule.
Mm.
Basi mimi nikawa nimebaki sasa huku. Nikapokea ile pesa shilingi milioni 3.
Mm.
Nikaenda nikatafuta chumba nikapanga. Ile milioni 3 nikawa nimeibalance pamoja na matumizi yangu na pesa ya kutumia nikawa nimeitunza.
Yeah.
Milioni 3 ile nyingine nikawa nimeipeleka kwa yule mganga moja kwa moja kabla hata hajanifanyia kitu chochote kile.
Sawa.
Nikawa nimempelekea ile shilingi milioni 3.
Mm.
Yule mganga akawa amenitengeneza, nikawa nimekaa pale kwake.
Mhm.
Akanitengeneza yule mganga akawa amenichanja, yani mwili wangu ukawa ni wa kuchanjwa tu. Akanichanja, akanipaka madawa, akanipuliza madawa puani, nikawa napiga machafya tu.
Mm.
Akanitengeneza pale ndani ya siku kama 3, akaniambia sasa hivi sasa una uwezo wa kurudi nyumbani kwako kwenda kutulia, majibu utayaona.
Mm. Mhm. Sawa.
Basi mi kwa vile vimbwanga ambavyo alinionyesha pale, mi nikawa nimeamini kwamba huyu ni mkali anaweza.
Okay.
Mi nikawa nimetoka kweli, nikarudi mpaka pale nilipokuwa nimepanga. Sasa wakati hiyo nyumba sina tena, nimeuza, mwanamke nimemdanganya.
Yeah. Sawa.
Nikawa nimerudi pale nilipokuwa nimepanga. Lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, nikawa naona mbona hiki alichokifanya huyu mganga na yeye hamna chochote kile, mbona sioni mabadiliko?
Mm. Okay.
Mambo ni yale yale, ni magumu, hakuna chochote kile.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa siku moja nikawa nimepita sehemu fulani, nikiwa na mawazo sana,
Mhm.
nikakutana na mzee.
Mm.
Yule mzee alikuwa anaonekana ni wazee wanatoka Njombe.
Okay.
Nikaa nimekutana naye yule mzee, alikuwa amekaa sehemu anasikiliza redio. Nikaa nimeenda nimekaa na yule mzee tukajumuika pale.
Mm.
Yule mzee akaniangalia, akaniambia mbona unaonekana kama una mawazo hivi?
Mhm.
Nikamwambia mzee wangu, kweli mimi na mawazo.
Sawa.
Una mawazo gani? Sikutaka kumsimulia
Mm.
jinsi ilivyokuwa, ila nikamwambia mzee wangu, mimi nina shida moja kubwa sana, na nina shida na mganga wa ukweli.
Mm.
Waganga siku hizi wengi ni waongo.
Sawa.
Mganga wa ukweli na shida naye sana.
Ndio.
Yule mzee akaniuliza, unamtaka mganga wa ukweli kwa sababu ya kufanya nini? Maana waganga wanatofautiana na waganga wanazidiana uwezo.
Mhm.
Kaambia sawa mzee, hilo nalifahamu, lakini wewe naomba tu nisaidie, kama labda unaweza ukawa una mganga pengine unamfahamu. Yule mzee sasa, wakati tunapiga stori pale, akawa ni kama vile amekumbuka.
Mm. Mm. Okay.
Akawa ni kama akakumbuka kwamba ana
Mm.
rafiki yake ambaye alishawahi kwenda Njombe. Kipindi hicho huyo mzee alikuwa akiishi Njombe huko.
Sawa.
Ana rafiki yake ambaye alishawahi kwenda Njombe, sehemu fulani inaitwa Makete.
Okay.
Kuna mganga wake kule alienda kumfata.
Mm.
Yule rafiki yake, mazingira aliyoyakuta kwa yule mganga na vitu ambavyo alikuwa amevifata,
Mm.
alitengenezewa vitu vyake vikawa vimekaa sawa, akawa anamsifia sana huyo mzee.
Mm.
Sasa hapo ananipa story mimi ya yule rafiki yake.
Sawa. Okay.
Mambo yake yakawa yamekaa safi kabisa. Umeona eh?
Mm.
Akaniambia, sasa mimi nikamwambia mzee, huyo huyo mganga sasa wa huyo huyo rafiki yako mimi ndo namtaka. Nampataje? Mzee akaniambia kumpata labda nimpigie simu huyu rafiki yangu. Nikishampigia simu nimuulize kama atakuwa na namba ya nani?
Mm.
Ya yule mganga wake, anitumie ili kusudi nikupe, nikusaidie tu hivyo.
Yeah.
Nikamwambia basi naomba unisaidie, naomba unipatie huo msaada mzee wangu.
Mhm.
Yule mzee akawa kweli kampigia simu rafiki yake, akawa amepatikana.
Sawa.
Akamwambia bana, mimi nilikuwa na shida na namba ya yule mtaalamu wako wa kule Makete.
Mm.
Basi rafiki yake yule akawa amemtumia ile namba. Alivyoituma ile namba, mzee akaniambia bana, namba katuma. Nikawa nimefurahi sana. Nilifurahi sana, nikasema sasa hapa naweza nikaa nimepata solution tayari. Huyo bibi lazima na yeye nimkomeshe.
Okay.
Basi nikachukua ile namba ya simu, mimi nikawa nimeondoka, nikamwaga mzee pale, nikamshukuru, nikawa nimerudi nilipokuwa nimepanga.
Sawa.
Nilipofika pale nikachukua simu nikaitafuta ile namba sasa ya yule mganga wa Makete.
Yeah. Okay.
Ta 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 ta, nikawa nimeipata kwenye simu, nikaipigia ile namba ikawa haipatikani.
Haipatikani?
Ikawa haipatikani.
Mm.
Sasa ikabidi nirudi kesho yake tena pale nilipomkuta yule mzee.
Okay.
Nikaambia mzee wangu ile namba bana haipatikani.
Sawa.
Alafu mimi na shida sana, yani nilikuwa nahitaji hata kama ni kesho mimi ningeondoka nikamfuata huyo mganga huko.
Mm.
Yule mzee akaniambia ngoja nimpigie huyu jamaa nimwambie. Akampigia tena rafiki yake, akawa amemuelezea.
Mm.
Yule rafiki yake akamwambia hebu huyo mtu ambaye ana shida na huyo mganga, hebu mpatie simu, huenda anaweza kaa ni mwenyeji wa Iringa.
Mm. Okay.
Akanipatia simu, akaanza kunipa maelekezo sasa, akanipa direction
Mm. Mm.
rafiki yake na nani na huyu babu sasa ambaye nilikuwa napiga naye story.
Yeah.
Akanipa maelekezo sehemu ambako anapatikana.
Yeah.
Anapatikana kwenye wilaya ya Makete,
Mhm.
kuna kijiji hapo sitakitaja jina.
Sawa.
Basi yule jamaa baada ya kunipa ile direction yule mzee, kesho yake asubuhi mimi nikaa nimeamka mapema sana, nikaenda mpaka stendi ya mabasi pale Shinyanga, nikapanda gari za kwenda Iringa.
Mm. Okay.
Kwenye gari nikaa nimeingia mule, nimekaa nimetulia, nawaza sana, nafikiria hapo kwamba huyu mzee naenda nampataje? Nimepewa direction, namba yake haipatikani, tampata kweli?
Mm.
Hapo nenda nafikiria sasa.
Okay.
Wakati huo natumia tu pesa yani.
Okay.
Nimeuza nyumba milioni 3 ile nilitapeliwa.
Mm. Okay.
Basi niko njiani, niko nawaza. Basi nilivyotoka pale, safari ya kutoka Shinyanga mpaka Iringa nilifika usiku.
Ulikuwa na ile sijui ulilala sijui kwenye gari. Ehe.
Tuendelee.
Mm.
Basi nilikuwa nimepitia usingizi kwenye gari.
Mm.
Sasa muda tunafika stendi, tunakaribia kufika stendi, nikaa nimeshtuka.
Mm.
Tumefika stendi ilikuwa ni usiku.
Eh.
Siku muda ukawa umeenda.
Sawa.
Sasa ikabidi pale nichukue chumba guest nilale pale Iringa.
Okay. Okay.
Nikaa nimepata chumba guest, nikaa nimelala vizuri tu.
Mm.
Nilala kwa sababu usiku huo kulikuwa gari za kwenda wilaya ya Makete zilikuwa hazipo, muda ulikuwa umekwenda.
Mm.
Kwa hiyo ni mpaka asubuhi tena.
Sawa.
Palivyokucha asubuhi, nikaamka nikaelekea mpaka stendi zinapopatikana gari ndogo zinazokwenda wilaya ya Makete.
Mhm.
Nikaa nimepanda gari moja kwa moja mpaka Makete.
Mm.
Tumefika Makete ilikuwa ni mida ya jioni.
Jioni. Kwa nini jioni?
Ilikuwa ni mida ya jioni kwa sababu kipindi tuko njiani,
Mm. Mm.
tunatoka hapa Iringa mjini, tuko njiani, Gari ilikuwa inakutana na kashikashi sana.
Mm. Ah, okay.
Yaani kashikashi zilikuwa ni nyingi.
Mhm.
Mara gari imepata pancha mguu mmoja nyuma, wanatoa tairi, wanabadili. Mnatembea mbele kidogo, mara gari imezima, mnateremka, mnaanza kusukuma. Sasa zile kashikashi zikawa ni, yani ile mitihani mitihani ikawa ni mingi njiani.
Mm. Mm.
Tukaja kufika kule ni jioni.
Mhm.
Nimeteremka pale Makete.
Mm.
Nilipofika tu stand hivi, ghafla yani nikajikuta kama nimebadilika, yani kuna hali fulani ikawa imeniingia, kama vile kuna kitu kilinivaa kikaanza kuniongoza njia.
Mm. Mhm. Mm.
Niko pale Makete sasa stendi, nimeteremka, nikaanza kutembea, nikawa nimeona njia moja inaelekea kwenye kijiji fulani, nikaanza kufata sasa.
Mm. Kwa nini hutaki kutaja hicho kijiji?
Hicho kijiji sitaki kukitaja kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akasikia labda jina la hicho kijiji akatamani kwenda na yeye kwenda kufuatilia hayo mambo.
Mm. Eh.
Ila mimi natoa hii, nazungumza haya yaliyonikuta mimi ili kusudi iwe ni funzo pengine kwa mtu anaweza akafikiria kwenda kule.
Mm. Mm.
Ehe.
Okay.
Ni hatari sana.
Mhm.
Basi niko njiani natembea, yaani ni kitu tu kinaniongoza, yani wewe tembea, nenda fata hii barabara. Ni njia za vijijini zile, njia nyembamba.
Mm. Okay.
Ehe. Sasa wakati niko njiani natembea, nimetembea, nimetembea umbali mrefu sana, umbali mrefu.
Mm.
Wakati huo sasa ni jioni, sasa giza limeanza kuingia.
Mm.
Nimefika mbele kidogo ni porini porini sana, nimeanza kujitafuta pori, mwanzo tu wa pori.
Kwanza unaendaje sehemu ambayo hujui unatembeaje yani?
Yaani pale ni kwamba nilikuwa ninakwenda sio kwa akili yangu, kwa sababu wewe ukiwa na mfano kama ukiwa na akili zako zote timamu hauwezi ukaenda sehemu ambayo huijui, lazima uulizie hata watu.
Okay. Mm. Okay.
Lakini mimi nilijikuta naongoza njia tu mwenyewe, sijaulizia mtu yoyote, naongoza njia mwenyewe tu,
Sawa. Ni kama kuna kitu kinakucontrol.
kina ni control.
Okay.
Ehe. Sasa nimefika mbele kidogo porini sasa, usiku,
Mm. Yeah.
nikaanza kusikia milio ya ajabu, milio ya bundi wanalia, bundi wanalia.
Mm.
Lakini sasa wakati huo hapo sina hofu, yani hofu sina, yani naona ni vitu vya kawaida.
Mhm. Mm.
Bundi wanalia, wale ndege wa usiku wanalia, wale wadudu wanaopiga kelele kabisa usiku wale wanalia, mara milio ya fisi huku wanapiga kelele porini.
Mhm. Sawa.
Nikaendelea tu kutembea, sina wasiwasi.
Mm.
Giza limeingia sasa hapo, giza kabisa.
Mm. Okay.
Nimepiga hatua kadhaa mbele, baada ya kuvuka tu kwenye lile poli pale niliposikia milio ya ajabu ajabu.
Yeah.
Kwa mbele nikaona kuna watu, ni watu wawili.
Kuna watu. Okay.
Mtu mmoja
Mm.
alikuwa ni mfupi, mfupi sana, yani kimo chake ni kuanzia kwenye magoti yangu kushuka chini.
Okay.